We wadaku, welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf. Niliwaambia mkiwa kwa nyumba ya udaku ya Senje ni lazima mfinye hiyo notification, finye hiyo notification bell ring na tuendelee na udaku. Hapa ni nyumba ya udaku, tunachambuliza udaku home and away. No matter what udaku imetokelezea wapi, sisi tunachambuliza. Pia nyinyi mnatoa maoni yenyu. Sai bado story tuko Gulf. Huku Gulf mambo imekuwa mingi. Nimekaa bila kuongelelea Gulf. Naletewa kesi za Gulf, nafanya sasa, nimesema this time round nataka kusimama na watu wa Gulf. Sisi watu wa Gulf tunatakanga justice, tunatakanga watu wa kutusimamia, tunatakanga nini na nini. Na pia unapata sisi wenyewe kuna tumakosa fulani aswa tunafanya, lakini sasa unaona mtu anatoka nyumbani amekuja kufanya kazi, badala a concentrate na ile kitu yenye amekuja kufanya, unapata huyo mtu hafanyi hiyo kazi. Umeona? Sasa ukiwa hapa kwa nyumba ya udaku kwa Senje Mdaku wa Gulf, ukifinya hiyo notification hapa kwa Gossip Corner, and remember kuna channel ingine ya Senje Mdaku nitaweka hapa, msubscribe, mnifollow. Mnakumbuka nikiwaambia kuna channel yangu kuna venye ilienda ya sasa, nikasema siwezi kaa nikwe yatima nifanye nini, mambo ni kalakala na mambo ni kuanza upya. Hata wanasemanga aje, mtoto akikufa wewe zaa mwingine, usiseme ati oh, zaa mwingine ule mwingine atakaa, si ndio hiyo sasa. Sasa wadaku iko hivi, nataka kuwapea huyu hii story ama hii udaku ya huyu dem anajiita Agnes. Agnes ni msichana ambaye anatoka Ukambani. Anatoka Ukambani wapi? Anatoka Ukambani pale, ukifika pale Wamunyu, ukifika tu Wamunyu kuna gari zinaendanga Makue Kitui, si ndio? Alafu unateremka hivi ukiende Kalawa, eh? Sasa huyu msichana alikuja huku Saudi Arabia. Alikuja Gulf na hakukuja Saudi, alikuja Lebanon. Wadozi wa Lebanon na wadozi wa Saudi sijui hao watu wako different na wadozi wa Dubai na wadozi wa Kuwait, unaona? So tena inategemea umepata mdozi mgani ama umepata Mwarabu mgani mwenye umepata, na sio wote wabaya. Hata kwa Saudi wako free. So huyu msichana wakati aliingia kwa hiyo nyumba akakuwa free, free na Waarabu, free na kila watoto na watoto, free na sasa mpaka akafika an extent anataka kukua yeye ndio the owner of the house. Who does that, wadaku? Yeye ndiye anataka kukua the owner of the house, yaani mama wa nyumba. Huyu dem alikuwa anatoa madawa kutoka Ukambani. Can you imagine? Mtu anaroga Waiguru. Hey, who does that? Mtu anaroga Waiguru akiwa kule yuko Kenya. Anasema ati oh, piga picha au mama kama amekaa. Oh, sasa sijui makosa yake ni hajui majina ya huyu mama yote. Hajui majina ya Waiguru yote, anajua majina ya Waititu yote kwa sababu Waititu ndio wanga anamtumia pesa. Waiguru hajui majina yake. Sasa inasemekana apeane majina ya Waiguru. Nataka msikize hii story. Sasa huyu msichana alikuwa ana sneak na Waititu ikifika usiku. Ikifika usiku ama mataimu Waiguru ameenda kufanya nini, kurandaranda kule. Yeye unajua hawa watu wanarandarandanga, tukifika majioni mtu anaenda tu shughuli zake kwao, kwa kina nani, kwa rafiki nani nani. So unapata wanakaa huko, wanakesha huko. Hawa wananga time ya bwana, hawa Waarabu hawananga time ya bwana. Hey, wadaku sika wa Kenya ama Waafrika nani, utapigwa mpaka utatoa kidney, utapigwa mpaka utatoa damu ya mdomo, utapigwa mpaka mapua itang'oka, utapigwa meno yote kwa mdomo itatoka, ama namna gani? Sasa huyu msichana wakati Waiguru alitoka hivi, ana sneak na Waititu, ana sneak na Waititu. Waititu anaingia kwa room yake, anambogodha, anamkulakula, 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 anaenda, anamkulakula, anaenda. Sasa ikawa mazoea, unaona, ikawa mazoea. Sasa Waiguru alikuwa tu, sasa Waiguru Waititu akafika mahali hakukuwa na dinya Waiguru. Wadaku, mambo ni mengi. Hakukuwa na dinya Waiguru. Waiguru yeye hata kukuwa na dinywa na mbaba wake. Huyu msichana alikuwa anapatia huyu Waititu mastingo deadly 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 deadly, anampekejeng ile ukweli nani, anamuinulia kiuno, anamzungushia left right and center. Waititu mpaka anabaki nasema sijawahi ona Mwafrika kama huyu we! Nakwambia msichana alikuwa ananengua kiuno, ananengua kiuno, ananengua kiuno, anashika matiti hivi, anazungusha nayo wa nini Waititu anadanza, anazungusha kiuno, Waititu anasema ah, anasema, we, hajawahi ona haya. Haya ni mageni kwake. Sasa huyu msichana na yeye alikuwa mtu wa akili.
Alikuwa ana protect asikapate mimba. Sasa unajua vile alikuwa anakulana. Ikawa sasa anafanya nini? Anapeana akienda kwa nini anapeana sijui Lebanon mnatumianga dola, anampatia sijui dola 100, anampatia sijui dola ngapi, anampatia sijui ngapi ngapi, hivyo hivyo. Unaona, sasa huyu msichana akaanza kupata mshahara mingi na yenye alikuwa anapata before. Before akiingia kwa contract aliingia na mshahara ya 850, lakini anaanza kupata 1500 to 2000. Who does that? Who does that? Wadaku. Sasa Waiguru akipewa pesa atumie huyu msichana, anatuma, anapeana pesa nusu. Msichana anarudi kwa Waititu, rada, so tunaelewana hivi. Sasa Waititu akachukua opportunity ya kwanza kufanya nini? Ya kumtumianga pesa wadaku. Sasa anamtumia pesa pamoja na za kukulua. Sasa siku ya nyani, wanasemanga siku ya nyani kukufa, miti zote uteleza, na miti zikiteleza, my dear, my dear, hapo ninakuanga wewe ni siku yako, umefanya nini? Umeisha na umeisha completely, mpaka unashindwa we utafanya nini wala utatenda nini. Kimekupata, yani kimekupata, na hauna hata msaidizi ama hauna otherwise. Sasa siku moja hiyo nyumba ikakuwa na sherehe, sherehe kubwa sana. Waiguru wakakuja na Waititus nini nini, Waititus, kuna Waititus walilala na Waiguru wakaenda. Umeona? Sasa huu msichana saa amezoea hii room yake, mwenye anakuja kumsneak ni nani? Ni mwenye the owner of the house. Sasa alikuwa ameelewana na the owner of the house. Akifika the owner of the house akifika kwa nyumba hivi anapata msichana akondedhe. Akondedhe wadaku, akondedhe, anarombosha kiuno na matako na hajafunga mlango. Sasa naye ikawa bahati mbaya Waiguru akaingia, the owner of the house, mama wa nyumba, akapata msichana anarombosa, anarombosa matako, imekuwa moto, ikakuwa fire, fire si fire. Msichana alitengenezewa maji moto, amechomwa. Msichana amechomwa rosikoko, amechomwa rosikoko, amechomwa mwili. Sasa yuko kwa hospitali anakuwa majeraha. Who does that? Who does that? Na huyu msichana yeye mwenyewe unajua, ukiiba na mtu usikuwe na mazoea. Sasa alikuwa na mazoea, alikuwa na mazoea na Waititu, akakuwa na mazoea na yani huyu alikuwa tu na mazoea. Alikuwa tu na mazoea. Yani anafanya kitu, akishafanya kitu yani akakuwa tu amezoea. Na unajua ukizoea kulala na hawa watu, mimi wacha niwaambie, mimi sijui mimi ndio siwapendi ama sijui mimi ndio nawachukia peke yangu ama tuko wengi. You tell me. Mimi hakuna watu wenye nachukia kama hawa watu. Nachukia hawa watu nani? Mimi nachukia Waiguru. Mimi nawachukia. Waititu na wa hate. Siwapendi. Hasa msichana yuko kule kwa hospitali na majeraha. Sasa anashindwa atafanya nini wala atatenda nini, ata makosa ni yake ama makosa ni ya Waiguru. Alafu ako Lebanon, na mnajua Lebanon si kama Saudi. Serikali ya Lebanon sijui sisi kwetu ndio huko Lebanon ndio wananga embassy ama embassy iko huko. Unaona, serikali ya Lebanon hainanga embassy. Sasa sijui atafanyaje. Sasa mwenye alikuwa ananiambia hii maneno yote ni sister yake. Ta who does that? Who does that? Juu amepewa ripoti msichana amechomwa. Amechomwa roskoko na akachomwa kila mahali na matiti zote. Alipatikana ndedhi akirombosa kwa room. Who does that? Hey, haram mushkila. Nimeenda. Finya notification na ukuwe mwenyeji.